Mvua siku moja itanyesha kwa hiyo jangwa, na huenda ikawa nyasi ama kitu ingine mzuri itamea hapo na watu wataikula. Sasa tutakaa tu kwa utumwa, lakini siku yenye inakuja katikati ya hizi masiku ziko za karibu, watu watajitoa kwa hiyo utumwa. Hii ya ukabila yenye inafanya mimi na wewe tunatengenezewa chuki. Nikuulize, mimi sina tatizo na William Ruto. Nasikia bado kuna watu wajalipwa deni huko, kuna pesa zijalipano za sijui ni machifu ama ni madio huko Kisumu kwenye alikuwa. Bado kuna mgomo, watu walikuwa wanapewa 200 na wanataka 300. Mimi ninauliza swali, ni sawa huyu William Ruto ameamua kuunganisha Kenya, ni nini inafanya asiende Marsabit? Ni nini inafanya asiende Garissa? Ni nini inafanya asiende Isiolo kama Kenya inafaa kushikana? Yeye ametoka mlima, ameona mahali pa kunusurikia ni kuenda Nyanza. Eh? Mali kama Mheshimiwa Spika, kama ni kuunganisha watu, Kenya ni kubwa. Kenya ni kubwa. Unaanza pale pale chini, ukisonga ukiunganisha watu pole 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 pole. Tua zenye William Ruto amefanya kutoka aanze kugongana na watu wa mlima ni Nyanza. Kwa sababu gani? Anajua kuna mvutano ya watu wa Nyanza na watu wa mlima. Sasa anaona ni threat, na threat ilikuwa kwake wakati Gen Z ilikuwa imeungana ikisema ni tribeless. Akaona hiyo uzito ya watu wa mountain na watu wa Nyanza wakiungana pamoja, huenda asimalize wiki. Nikimalizia tu ndio nataka kumalizia. Kama ni mzuri, angechukua tu nguvu yake aipeleke mahali pengine, watu waungane. Mimi Mheshimiwa Spika, natabiri, mimi sina ubaya na William Ruto, mimi nilikuwa supporter wake mkubwa. Lakini kwa sababu mimi nimekuja kuona ni msaliti wa kwanza, mimi na kanisa watu wawili. Kanisa ilikuwa ya kwanza imejitokeza imesema William Ruto ni msaliti mkubwa. Mimi pia nimekubaliana na kanisa. Unajua wakati Catholic wanasema kitu, Catholic ndio iko na hospitali mingi, Catholic ndio ina mashule mingi. Wakati wao wazazi wamepeleka watoto wao kwa hospitali, wameshindwa kulipa gharama ya hospitali, wanarudi kwa padri kuambia padri tunaumia. Huyo padri ndiye amejitokeza kuambia William Ruto haupiti njia mzuri, ameambiwa wewe ni mbaya. Juzi tuliongea kuhusu Adani, mimi nimeshangaa USA ndio inatuambia Adani sasa ni mbaya. Mpaka William Ruto anatukonfirmia kama si USA tungekaa na huyo shetani hapa. Tukikwama tu huyo Adani ni mzuri kwa sababu kuna mtu fulani na fulani wamesema Adani ni mzuri. Ni Raila tu na William Ruto. Nimemalizia. Mtu akaenda akakuja akaambia watu, akatengeneza propaganda, akakuja akaambia watu tukitoa William Ruto Gachagua ndiye anakuja kukaa. Kwa hivyo tujinusuru, tusiwache Gachagua akalie hiyo kiti. Na haikuwa hivyo. Hao watu hiyo nguvu walikuwa nayo, kama walikuwa na nguvu ya kutoa number 1, wangelemewa na number 2. Au wangelemewa na number 2. Lakini njia tu ilikuwa ni kusacrifice number 2 ndio number 1 asurvive. Hii ndio mnasema huyu ndio mtu mwenye anaweza pigana na ukabila. Huyu ndio mtu mwenye mnasema ni mzuri sana kwa ukabila. Lakini ukiangalia hii Kenya, watu wanagawanishwa tu na misingi za kikabila. Hawataki mimi na wewe tuungane. Tukiungana ni threat kwao. Mimi kitu Mheshimiwa Spika naweza kukuambia na naweza ambia hii bunge, tatizo ya Kenya si kabila, tatizo ya Kenya ni ufisadi. Ni wale wafisadi wanaungana pamoja, wakiona mmeungana nyinyi mnawatishia, kesho wanaenda wanaungana kwa njia nyingine, wanabadilisha formula. Yetu kubwa ni ufisadi kabla na ukabila. Na kwa kila serikali, nataka Speaker set order huko. Kwa kila serikali yenye imekuwa ikikuja, tatizo ni ufisadi. Kwanza tunafaa kufikiria jinsi hiyo ufisadi itapigana nayo. Na mimi napongeza wale watu walikuwa kwa Gen Z sana. Hao Gen Z walikuwa wanasema ni